Kwa utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Lakini pia jambo hili linampelekea mwanamume kushindwa kuweza kulimiliki jambo la jinsia. Mwanamume anakuwa ni dhaifu, mwanamume anakuwa hajiwezi, mwanamume ambaye ana mkewe ndani ya nyumba panakuwa panawaka moto, kwa sababu mume anakuwa tena ule uwezo wa kuweza kuiendea ndoa yake inashindikana. Kwa hiyo hili ni tatizo ambayo inakuwa ni uchawi ambao uliofanyika kwa mumewe au kwa mume kuweza kumfunga ili asiweze kuweza kulitimiza jambo la ndoa, na hatimaye hapo pakaanza farka vile vile baina ya mke na mume. Au mume anaweza akawa yuko vizuri, majimbile yake yako vizuri, lakini akawa hana ile hamu ya kuweza kukutana na mwenza wake. Kwa hiyo mke akawa anatamani kuwa na mumewe na mume akawa anatamani wa kwenda kukutana na mke wake, lakini ikapelekea kwamba mume anapotaka kukutana na mkewe, mume akawa anashindwa.